In case kama ulikuwa hujui bwana, nyimbo ambazo zina trend sasa hivi huko YouTube na kwenye social media zote, platform zote za muziki, ni Finali ya kwake ALIKIBA ndo inaongoza hivi sasa. Ukiachana na Diamond kuachia nyimbo, ukiachana na Harmonize kuachia nyimbo, pia hata Zuchu ametoa goma lake la I Love You, lakini ALIKIBA ndio anaongoza huko YouTube akiwa namba moja, na hata pia Spotify akiwa ni namba moja, na pia Boomplay. Tunafahamu nyimbo ambazo zipo on trending sasa hivi, Finali ya kwake Bien pamoja na ALIKIBA ndio namba moja ikiwa na views milioni 10 na ikiwa na jumla ya siku 11 toka imeachiwa. Nyimbo ya pili ni Wewe ya kwake Harmonize ikiwa na views milioni 5 ikiwa na siku 10 toka imeachiwa. Alafu anayefuata namba tatu sasa ni Diamond Platnumz akiwa na Happy ambayo ina views milioni 8 na 100,000 toka ikiwa na siku 2 toka imeachiwa. Alafu inafuata Joy ambayo ameachia hivi karibuni ikiwa na siku 2 ikiwa na jumla ya views milioni 2 toka imeachiwa. Alafu anayefunga ukurasa namba tano ni Zuchu akiwa na nyimbo yake inaitwa I Love You ikiwa na 1.2 million ikiwa na siku 4 toka imeachiwa. Sasa bwana ALIKIBA amefanya revolution. Ukiangalia hii nyimbo imeshika namba moja ikiwa na siku 10 toka imetoka mpaka hivi sasa na ina views milioni 10. Ni kitu ambacho kimekuwa surprise kwa mashabiki wa ALIKIBA na hata kitu ambacho yeye mwenyewe ALIKIBA kinamshangaza. Unajua Diamond ameachia back to back hivi karibuni, ametoa Happy, ametoa Joy, lakini bado hajamshusha ALIKIBA pale kwenye kilele cha nambari moja. Ukiangalia Bien ni msanii ambaye ni msanii kutoka Kenya ambaye amefanya collaboration na wasanii wengi kutoka Tanzania. Amewahi kufanya Nairobi akiwa na Marioo ambayo ikiwa na jumla ya mwaka mmoja toka imeachiwa ikiwa na views milioni 52. Alafu kuna benga moja ambalo alitoa na Diamond Platnumz inaitwa Katamu ikiwa na miezi 8 toka imeachiwa na ikiwa na jumla ya views milioni 17 toka imeachiwa. Alafu ambayo imekuja kufunga rekodi sasa ni hii hapa Final ya kwake Bien akiwa na ALIKIBA ikiwa na siku 11 tu imefikisha milioni 10. Hii revolution vipi hapa? Tunaona kwamba hii collaboration ya Bien na ALIKIBA ndo imekuwa bora kuliko collaboration zote ambazo amewahi kuzifanya hapa Bongo. Amefanya na Marioo, amefanya na Diamond, lakini hii hapa ndo imekuwa ni hit ambayo imependwa na watu wengi, imependwa kutoka Tanzania mpaka Kenya, ikiwa ni namba moja kwenye platform zote. Sasa Diamond pia na Jux kwenye hili benga lao ambalo wamelitoa la Joy, hii goma ni kali sana na of course inafanya poa kwenye social media, lakini ukiangalia namba zake zinaenda ikiwa na siku 2 ikiwa na 2 million. Tunafahamu kwamba Jux pia hapo nyuma aliwahi kutoa Enjoy na Diamond Platnumz na hii ilikuwa ni nyimbo bora sana kwa wakati ule, na sasa hivi ina views milioni 161. Je, kwenye hii hapa Joy ambayo ameifanya Diamond Platnumz na Jux hivi karibuni itaweza kuvunja rekodi ya kuifunika Enjoy ambayo waliwahi kuifanya huko nyuma? Hebu tuulizane, niambie na wewe kwenye comment hapo kwamba hii Joy inaweza ikaifikia Enjoy kwenye kuizidi numbers, na hata pia huko mtaani kwako wewe ambako unaisikiliza na kuiplay ina sound vipi kati ya Joy pia na Enjoy? E bwana, hii hapo sasa ilikuwa ni list ambayo kama ulikuwa ufahamu, ALIKIBA anawakimbiza kinoma noma, anavyokuambia kwamba watati finale. Ehe, ndio hivyo sasa, anawakimbiza huko kwenye social media zote, platform zote za muziki. E bwana, hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazameto na hii hapa ni CWB Cawabe Media. Tunaondoka kinyemwezi kabisa.